Naye mchezaji Clement Mzize naye kuzungumza wao kama wachezaji ni namna gani ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Clement, zungumza na wanahabari lakini pia wanaotutazama hivi sasa, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Asante.
Sauti kidogo.
Juu.
Sauti, ongeza sauti.
Okay. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku hii ya leo kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam kesho. Kwa wachezaji tuna hali nzuri na tuna motivate, tunajimotivate sisi wenyewe kutokana na mechi zilizokuwa zimefuatana. Hatukupata muda mzuri sana ule wa recovery na kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini tunaamini katika mechi ambazo tumecheza tumejuana zaidi na tumepata ule ufumbuzi kuelekea mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo sio mechi ndogo, ni mechi kubwa na Azam wako vizuri, lakini naamini tutafanya vizuri katika mechi ya kesho na tunaweza kutoka na ushindi kama tutafuata zile pisi za mwalimu na mipango ya mwalimu jinsi atakavyoiweka. Naamini tutapambana na kupata matokeo.
Shukrani. Maswali kwa mchezaji? Yes.
Mzize, wanasema mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Kesho ni dabi ya Dar es Salaam. Nadhani kama ukipata nafasi kama mchezaji, ni sehemu yako kwenda kuonyesha ukubwa ulionao dhidi ya Azam FC.
Ya, naamini hivyo kama mwalimu ataniweka kwenye kikosi, nikipata nafasi, naamini nikimtanguliza Mwenyezi Mungu naweza kufanya vizuri kutokana na mwalimu jinsi mbinu anazonipa na nafasi ambayo atanipatia, basi nitaweza kumuonyesha kuwa na mimi nahitaji sana kuwepo katika kikosi cha Young African na kupambania kikosi cha kwanza katika timu.
Swali?
Mzize, mambo vipi? Mmecheza mechi nyingi mfululizo. Leo mnacheza, kesho, kesho kutwa mechi tena, mechi tena. Labda kama wachezaji kuna uchovu ambao mko nao, kwa sababu nyinyi ni wachezaji, kuna wakati mnazungumza kule kambini kwa pamoja, kuna ile hali ya kupitia uchovu ambayo mnapitia. Kwa nyinyi labda hiyo hali mnaipitia?
Ya, kila binadamu anapata hali ya uchovu na sisi kama wachezaji tunapata hali ya uchovu. Lakini kutokana na hii ni kazi yetu, hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo kiukweli tumejipanga vizuri, hata kama tulikuwa na michezo ambayo ilikuwa inafuatana, lakini tunajua hii ni mechi kubwa, kwa hiyo lazima na sisi twende kikubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mtu yoyote akisikia Yanga dhidi ya Azam kidogo lazima apate mushkeli kidogo, kwa sababu ni mechi ambayo sio ndogo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Naamini tukipambana na tukifuata mbinu atakazogea mwalimu, basi naamini tutaweza kufanya vizuri.
Swali la mwisho? Swali?
Ushindi mfululizo ambao umeupata kwenye mechi kadhaa zilizopita, labda unawapeni ujasiri na hamu ya kuicheza mechi ya kesho?
Kwa mechi tulizocheza na ushindi tunaopata, kiukweli tunapata morali mkubwa mkubwa sana, yani morali kubwa sana. Kutokana kama mnacheza mechi na mnashinda na mnaenda kwenye mechi ambayo ni kubwa, basi mnakuwa na ile morali ya kushinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi mechi ambazo zinaendelea na zilizopita kuweza kupata matokeo mazuri ambayo si mabaya. Kwa hiyo na morali hiyo tunaihamishia katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam ili tuweze kwenda kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana Mzize.
Asante.
Alikuwa ni mchezaji huyo Clement Mzize.